Anymore. Na kwa hivyo tujiandae, tujiandae, tujiandae kabisa, ndugu zangu hawa na dada zetu, tukomboe nchi yetu, na Mungu atusaidie na atatusaidia. Tunajua atatusaidia sana. Which development did these leaders refuse? I'll remind Mheshimiwa Ruto because ameongea akiwa eneo hili. He has already cancelled, yani ametupilia mbali mipangilio ya High Grand Falls Dam, which is between Tharaka County and Kitui County, ambayo ingetoa, mimi na Kibaki tulikuwa tumetenga hiyo as a very special project under Vision 2030. Because his company or related whatever interest hawakupatiwa clearing contract, akasimamisha hiyo wakati wa Uhuru, wakati walikuwa wanazozana. Akakutana Misri na Prime Minister Sunak wa Uingereza wakati wa climate change discussions. I must tell you the truth. Niwaambie nisiwaambie? Wakakubaliana pale, the British government through mipangilio DFID and others were going to assist this 650 million, 650, sorry, 650 megawatts of electricity ambayo ingesaidia sana katika mambo ya umeme wetu na all to power economy yetu. Ruto amecancel hiyo, na vile alikuwa amemwambia Sunak tayari ameambia Treasury wa cancel, anataka kupatia marafiki zake. Konza City ni Kibaki na mimi tulianzisha. Ni kweli si kweli? Thwake Dam, Kibaki na Uhuru, Uhuru akafuatilia Thwake Dam. Thwake Dam is a very important regional project. Amekanyagia break. Senator Maanzo, najua hiyo maneno. So ni lazima tumwambie Ruto, bwana, wacha kuandaa wananchi wa Kenya. Wakenya wamesoma, vijana wetu Gen Z wamesoma hata zaidi, and they cannot wait to take you home in a democratic manner. Kwa hivyo this thing is settled. And we know that at this place, this holy place where we are standing, we have to say this, na Mungu atatusikiliza. Hebu angalieni.